Mungu anaijua dhiki yako. Sitahubiri sana, nitaenda na muda. Mungu anaijua dhiki yako. Inawezekana mwanadamu asiijue dhiki yako, lakini aliyekuumba anaijua dhiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, kabla hujapitia dhiki yako, kuna aliyekuwepo na ajaye na atakuwepo, alishaipitia kabla yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo hii dhiki unayoipitia sio kwamba wewe ndio unaanza leo. Kuna aliyeipitia kabla yako, akaona uchungu wake na magumu yake, naye akajua kwamba kama yeye ameishinda, nao utaishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye asingeishinda, basi leo dhiki isingekuwepo, ingekuwa ni taabu na uchungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Yohana 16. Yohana 16 mstari 33. Inasema hivi: nimewaambieni, ngoja nirudie tena. Yohana 16 mstari wa 33. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapopitia dhiki, jipe moyo, maana sio wewe ndio mwanzilishi wa hii safari. Aliyoianzia hii safari alijua kuna dhiki, alijua kuna kuuawa, alijua kuna changamoto, ilibidi aanze yeye kulainisha njia ili wewe unapopita ukute tayari umetengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angekuachia wewe kama wewe, usingeiweza hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilimgharimu Yesu kuzalika kama mwanadamu, na tena kuzalika sehemu pazuri. Alizalika sehemu pa kudharauliwa, pa ajabu, pasipofaa, ili Mungu ajivunie utukufu. Mungu anaposema anapendezwa na vinyonge, alitafuta mahali pa Yesu kuzalika. Akaona nikimzaa mahali pazuri, ili neno la unyonge litakuwa halina maana. Hivi kuna mama anaenda kujifungua sehemu palipo kwenye mbolea ya ng'ombe? Unaweza kwenda kukaa sasa, nataka nijifungulie hapa karibu. Si utachekwa, ataona wewe umekosa mahali, bora hata mashambani watu hawakuoni, utatandika hata nguo. Lakini mwanaume Yesu alienda kuzalika mahali pasipofaa, pa aibu, pa kukataliwa na kila mzazi.
Amina.
Lakini yeye Mariamu aliambiwa kamjifungulie hapo, ndo penye neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alizalika mahali pa dhiki, pa tabu, ili mimi na wewe tukombolewe leo.
Amina.
Ili mimi na wewe tunapopita tunamwambia Yesu, kumbuka yanayoyapitia, maana hata wewe ulipita.
Amen.
Lakini unapopita unajifariji mwenyewe. Unajua tunaweza kujifariji unafiki, unasema haina shida, nitashinda tu, haleluya, haleluya. Unamlilia Yesu Bwana, mwambie Yesu, wewe ndio ulianza kupita hapa, sio mimi ndio napita leo, ulianza wewe.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe ulishinda, na mimi nataka nishinde Bwana.
Amina.
Mimi ndio Debora wa leo, mimi ndio Abigaili wa leo, mimi ndio Ana wa leo, mimi ndio Esther wa leo.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Haleluya. Unapopita usijue unapita mwenyewe. Wakati mwingine sisi tunajisahau. Unajua unaweza ukapita bali ukajisahau, ukajitoa ufahamu kama unapita. Unajua kabisa unapitia mahali pagumu. Ule ufahamu wa kumwambia Yesu, ninatambua wewe ulianza kupita kabla yangu, haya nayoyapitia ushapita, na mimi nataka univushe.
Amina.
Kama ni mguu umezuiliwa, mwambia Yesu, kwa imani na uvusha pamoja na wewe. Kwenye hii dhiki, kwa imani ninavuka pamoja na wewe.
Amina. Amen.
Ndio Yesu anachotaka umkumbushe, si ndio? Si Yesu mwenyewe anasema eh? Tumkumbushe, usinyamaze kimya, mkumbushe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wangapi wamepitia kwenye dhiki na taabu wanamkumbushaga Yesu?
Amina.
Hey, ndio inavyotakiwa hivyo. Yeye mwenyewe anasema jikumbushe. Eh? Yale yasiyowezekana kwa mwanadamu mkumbushe yeye, kwake anawezekana.
Amina.
Unajua unaweza kumfuata mwanadamu asikupe jibu, akakuumiza, anasema oi, hiyo dhiki yako unaipitia Mungu wa Israeli. Aise, kama ni wokovu siuache tu. Unaona? Huyo amefanyika Yuda Iskariote, anakukwamisha safari yako. Lakini kama una imani, unaangalia mtu unaomshirikisha habari ya dhiki yako unayoipitia, je, huyu anaweza kuistahimili au huyu ndo wale wale? Si ndio eh? Sio kila tabia yako unatafuta kila mtu akumwambia. Mwingine anaweza kutoka kwenye wokovu wako hao. Mimi nilikuwa na marafiki zangu wengi tu, nimewafutafuta wengine. Kweli sio kwamba napenda kuwafuta, lakini kadri ninavyoendelea inanigharimu niwaache nyuma. Kwa nini? Hawataki kubadilika. Napopeleka hoja yangu ya kubebwa kama kaka zangu wa kiroho waliokomaa kwenye wokovu, wao ndo wananigeuza kurudisha nyuma. Nikasema okay, basi sawa. Kuona wewe uelekei, rudi nyuma, nasonga mbele Joshua.
Amen.
Wewe ufai, rudi nyuma, nasonga mbele Joshua.
Amen.
Rudi nyuma wewe, mimi ndo bora, nasonga mbele. Rudi nyuma wewe, mimi Abigail nasonga mbele.
Amen.
Leo ukiona mtu aelekee mwache arubaki nyuma, wewe songa mbele.
Amina.
Nimekuwa na marafiki wengi, lakini mwisho wa siku wamekuwa ndio wapinzani wangu. Mimi mtu anakuja kuhubiria injili ya wokovu, unaokoka leo unasema nimepata kaka. Kumbe anaenda kuwa jiwe lako la pembeni la kukwamisha safari yako.
Mm.
Anaingia mpaka kwenye ndoa yako, anakuvuruga wewe na mwenzako. Alafu ukimuuliza anakuwa anasema mimi sihusiki, mtajua nanyi na wenyewe. Akasema hawa ndo wale manafiki haya yenyewe ndo haya. Yeye ya kwake mambo safi, ya kwako anakuvuruga. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi Bwana anachompendea Yesu. Yesu ukimwamini anakuongezea hatua zaidi. Yesu ukimwamini anafanya vitu ambavyo mwanadamu akivifanya yeye hawezi. Lakini Yesu anavifanya kwa ujasiri, kwa sababu anaangalia wewe na yeye mmeunganishwa, mmekuwa damu ya mtu mmoja.
Amina. Amina.
Ndio maana vitu tunavyovifanya wenzetu hawawezi, si ndio eh? Ndio maana hapa Yesu anavyoanza, anaanza na kufariji. Haya nimewaambieni ili muwe na amani
Amina.
ndani yenu, ndani yangu, sio ndani, ndani yangu. Ina maana ukuwa na amani ya Kristo ndani yake, basi hata yale aliyoyapitia nao utayashinda.
Amina.
Lakini kama amani ya Kristo haiko ndani yako, hata unayapitia kuyashinda ni ngumu. Ni ngumu. Ni sasa hivi, ngoja nitoe mfano wa Masai, hata kama siujui vizuri. Wamasai wanapoendaga jando, si ndio eh? Wameshona kaka zao wanaendaga, si imekuwa ni desturi. Kwa hiyo wale wameshawajengea, ikifika ule wakati hata wanaofuata wanajua wanaenda kuyakuta kule. Kwa hiyo inakuwa hamna jipya. Lakini kama wale wa kwanza wangekuwa ni wabaya, basi hata wanaokuja sasa siendi nani? Oh. Umeona eh? Kwa sababu wale wameshawapa mfumo mzuri na wao wakapokea vizuri, wanasema kumbe ni kawaida. Wameenda wamerudi salama, basi na sisi tutatoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa kama ndani yako hamna amani ya Kristo, kuishinda dhiki yako ni ngumu.
Mm.
Anaokushindia dhiki yako ni Yesu mwenyewe.
Amina.
Unapomwamini na kutafakari neno lake, ndio Yesu anakupa akili za ziada za kupambanua na kujua uko wapi na kufanya nini.
Amen.
Tunafeli pale tunapojisahau. Dhiki inapokuja kubwa, unakaa paka cha kwanza unasahau kula, cha kwanza hicho. Maana jaribu limekuwa kubwa, ya ile dhiki yako mpaka inafika mahali unapoteza mwelekeo. Cha pili, kuomba unasahau, unasema sasa nimekwisha, nimekwisha. Yaani laiti Yesu angejisikia hata sasa hivi jamani. Mama zetu kwa kulia wanajua kuliko kuomba, bora waanze na kilio. Kile kilio kiwe maombi yako Bwana. Anza na maombi badala ya kilio. Kilio kifuate nyuma.
Amina.
Unajua mwanaume hajawahi kulia. Jaribu linapokuja kubwa, nasikia tu anatafakari, niingie na gia ya maombi au niingie na gia ya kuomba ushauri. Lakini mama jaribu linapokuja, sasa wewe wakija wanakusaidia kushinda, eh? Kile kilio kigeuze kuwa silaha yako ya kutafuta uso wa Mungu.
Amen.
Mwambie Mungu, hii dhiki unayoipitia unaijua, ya kwako ulishinda na hii ya kwangu utaishinda.
Amen.
Unaambia shauri lako, mimi naruka hapo, utajua wewe. Maana toka nimekujua nimeona ukinitetea. Hujawahi jipungukia, hujawahi kuniacha. Hata katika hili utajishindia tu.
Amen.
Utajiacha maadui wajivamie, utaacha watu wabaya wajisogelee, utaacha vitu vyangu viaibiwe, utaacha mali zangu zipotee. Najua wewe ndio mtetezi. Kumbuka mafungu yangu, kumbuka na sadaka zangu, kumbuka. Hey, unamchokoza Yesu, mchokoza na basi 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 basi, mama, nimekusikia. Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa, hakuwa anamjua Mungu sisi tunavyomjua. Alikuwa ni mtoaji tu wa mafungu ya 10. Mungu akasema hapana, huyu mtu huyu sio wa kawaida, amejitambua, ana kitu. Unajua Mungu anaangaliaga kitu ndani, sio nje, ndani. Unajua wokovu wa mtu unaanzaga ndani, sio nje, ndani. Kwa hiyo Kornelio hakujua habari ya uokovu, lakini alikuwa na kitu cha utoaji ndani. Ule utoaji uliokuwa ndani, Mungu akasema huyu ni mtumishi wangu. Inawezekana hajajitambua, lakini huyu ni mtumishi wangu. Petro, nenda Yafa, ule mji utakutana na ule mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Simioni. Ukifika pale, waambie akusanye ndugu zake wote ukawabatize. Kwa nini? Ina maana huyu no, yule mtu alikuwa anaitwa Kornelio, sio Simioni, Kornelio. Huyu Kornelio tayari alikuwa ameshapokea ile neema. Sasa Mungu akasema na yeye tena, waandae ndugu zake. Ina maana akawa mwinjilisti, akakusanya ndugu zake, wakaambia leo anakuja mtumishi wa Mungu. Tukaya, walikuwa watu 3,000. Wewe unafikiri kubatiza watu 3,000 mchezo wewe? Lakini Petro alibatiza, yeye alitumia nguvu ya namna gani? Unajua Bwana Mungu anafanyaga vitu ambavyo mtu mmoja kubatiza ni shughuli, akiwa na mapepo unamzindika kwenye maji, unashangaa na kubatiza wewe. Sasa sijui Petro Mungu alimpa neema namna gani, alibatiza watu 3,000 kwa wakati mmoja. Umeona? Kwa wakati mwingine wokovu wa mtu unapitia matoleo. Umeona? Naongea sadaka. Kwa hiyo wakati mwingine hii sadaka inanena. Ukiona mambo umeshindwa kuomba, umekosa mbinu za kuomba, mwambie Mungu hata na hichi ninachokitoa ninajua utakisikia na utajibu.
Amen.
Maana nimejaribu kuomba, nimeshindwa, sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi, lakini kwa sadaka yangu hii Bwana, fungua milango.
Amen.
Kwa sadaka yangu hii Bwana, yale magonjwa ya mifugo kwa heli.
Amina.
Kwa sadaka yangu hii Bwana, elimu zangu lazima zikawe juu.
Amen.
Kwa sadaka yangu hii Bwana, nafasi za kazi zangu zikawe za juu.
Amina.
Kwa sadaka yangu hii Bwana, ndoa yangu ikawe nzuri tena yenye kibali mbele zako.
Amina.
Sasa wewe vitu vinaharibika, unakaa tu takwenya he yeyo. Sasa hiyo inatoka wapi? Unaenda mpaka kwa Koko pale. Koko kijana wako amekuwa korofi. Koko na anaanza kulia nawe tena. He she. Sasa hiyo inasaidia nini? Wale ni wanadamu kama wewe tu bwana. Anayejua siri na maumivu ya ndoa yako ni Yesu aliyokuunganisha na mume wako. Unaweza ukaenda kutafuta ushauri kwa wazazi usifanikiwe, lakini ukianza kwa Yesu ziko njia.
Amina.
Unajua hata ndoa inaweza kufanya upitie dhiki kubwa sana, lakini Yesu ukimjua Bwana anatengenezaga tu.
Amina.
Yale mambo unaona ni magumu kwake yanawezekana tu. Anafanya vitu ambavyo mwanadamu akiviangalia anashangaa, haelewi. Ndio maana watu wanatuita mafrima, kwa sababu faraja Yesu anazozitoa na Yesu jinsi anavyotutendea na miujiza anayoifanya, watu wa mataifa hawajakutana hizi baraka za Mungu, wanabaki wakisema wale wameenda kule, wameenda wapi bwana? Waambie nao wampokee Roho Mtakatifu, watafanya hata sisi tunavyofanya.
Amina.
Lakini kwa sababu wameibiwa kiungo muhimu kwenye mwili ni Roho Mtakatifu, wamefichwa ili wasiujue ukweli. Unajua mtu akifichwa asijue ukweli anaenda kama mtu ambaye hana akili. Wanatuona sisi ndio tunaofaa.
Amina.
Ndio maana Yesu ametuweka kuwa imara, kuwa wenye nguvu, wachache lakini wenye nguvu.
Amen. Amen.
Hii safari lazima isonge mbele.
Amina.
Hakuna mtu atakaye kuhamisha hii safari ya Mungu. Yaani lazima isonge mbele. Najua kuna watu wako labda kwenye mito wanafuga wanyama, lakini wanaisikia. Leo wakabadilike na wenyewe kwa jina la Yesu. Unajua wanatamani, lakini kuna vile vihali vimewashikilia tu. Si waviachilie. Kwani vinawapa chakula? Yaani mtu ameunganishwa na miungu anaona ni issue kabisa. Yaani mtu anaona kuwa mtu wa mataifa ameona ni raha kabisa. Kuharibu mabinti za watu unaona ni raha kabisa. Kwenda kwa walevi unaona ni raha kabisa. Si utoke huko. Mwambie Yesu, mimi nataka niokoke. Mwambie Yesu, mimi nataka niache dhambi. Yesu, mimi nataka nikutumikie. Yesu, niepushe na hii dhiki, nitakutumikia kwa viwango.
Amen.
Ndio vitu vya kumwambia Mungu hivyo. Sasa ukienda kanisani uambiwe habari za Roho Mtakatifu, dhiki zinapokuja unapita nazo. Unajikuta dhiki imekuja, wewe una ugomvi na mke wako. Oh, natafuta nyumba ndogo. Mama naye anatafuta nyumba kubwa. Hiyo inapita inakuwa ni habari yenu pale. Mnapeana masaa. Baba leo nakuja nyumbani saa ngapi? Saa 2. Na kusubiri baba, na mimi naingia night shift. Kija saa 2, mama naye saa 4 anaenda, nakuja kesho saa 12 asubuhi. Sasa ni kazi gani hizo? Hiyo ni ndoa. Wote wamekuwa wezi, wamepotoka. Kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye amejaa Roho Mtakatifu anaweza akasema nao. Kwa sababu anaoongoza kanisani ni kipofu. Aliowafungisha ndoa ni kipofu. Aliowaunganisha ni kipofu. Na Biblia inasema kipofu akimuongoza kipofu mwenzie, wale wote kwa pamoja wadumbukia kwenye shimo hili. Maana hakuna anayemsaidia mwenzake. Lakini akiwepo mmoja mwenye macho ya rohoni anamwambia, ndugu yangu, hapo hapo simama kwanza, hiyo njia unayoenda sio sahihi, tengeneza mambo ya nyumba yako.
Amen.
Lakini sasa watu hawataki Roho Mtakatifu, wanataka Roho Mtakavitu. Ndio wale akiambiwa twende kwa mganga pale, unataka kazi yako ipandishwe cheo. Hey, hey. Wanafurahia, wanasema hapa, hey, nimepata mganga mzuri. Mganga mzuri ni Yesu tu Bwana.
Amen.
Anaijua dhiki yako ni Yesu tu Bwana. Utatoa vitu vya kafara. Wewe utamtumaini Yesu naye atakusaidia. Atakufanyia njia, atakufanyia wepesi, atakupeleka viwango.
Amina.
Hata mharibifu anapokuja, ile neema ya Mungu inakuwa iko pale pale. Wanasema, ui, kuna moto. Unajua watu wananitafutaga afu wanashangaa, wanasema huyu jamaa mbona sisi hatumpatagi? Unajua wanavyoniona, wananionaga mimi mtoto laini sana. Inawezekana ni kweli ndio unavyoonekana. Lakini kivaa sura ya uungu, oh, ni Elia, ni Elisha, mashujaa wa imani wale.
Amina. Amina.
Wakienda huku wanasema, uwe Elia tumemuona, ndo yule, ndo mimi.
Amina.
Wakienda huku, Elisha ndo yule, ndio mimi, kwa jina la Yesu. Wakienda kule Joshua, uwe jamani.
Amen.
Inatakiwa ukitembea, yani wale watu wanaofanya mabaya wakukimbia, wasema nimeona kama vile moto unanichoma mahali nilivyomuona Mama Gilo. Yaani nimeona moto unanichoma nilivyomuona pale Frida. Yaani nimeona moto unanichoma nilivyomuona Mama Gift. Nabadilisha njia. Naacha uovu wangu. Hii dhiki isije ikanyimalizia huko. Kama ni uokovu naanza kuwafuata wao. Nimejua kuwa naposa napotezaga muda. Fika mahali funguka bwana. Watu sijui ni chakula gani hicho walichokula?
ambacho hakiishi kwenye ufahamu zao. Ni nini hiyo? Maana mtu anajua anateseka, anabaki tu, Yesu atakusaidiaje? Chukua hatua.
Amina.
Yesu katika hatua zako. Ile dhiki inapokuwa, mwambie Yesu, nachukua hatua moja, naongeza na ya pili, ya tatu, Yesu anajibu.
Amen. Amen.
Sasa mtu anapita kwenye dhiki, Mama Jiro, acha tu, yani sasa hivi mume wangu amekuwa Farao, yani sasa hivi Filipo aeleweki eleweki, yani sasa sijui nitaenda wapi, umeshabadilisha makanisa mpaka wanajijua na tangatanga. Sasa mimi sasa hivi sijui nitahamia Maweni. He, jamani, msikize Roho Mtakatifu anakutaka uwe wapi.
Amina.
Huyo ndo wa kumfuata, sio mume. Mfuate Mungu, mtafute Mungu.
Amen.
Tafuta wachungaji, utawapata mpaka wale mabandia watakupeleka mpaka na kwa waganga, si wako. Wanatumia hii Biblia, ila wao wanachanganya na ubani, wanachanganya na vitu vingine vya giza, lakini sisi tunatumia originally neno ambalo tuchanganya vitu vyovyote, tunalisema kama lilivyo, kama vile Roho anavyoishi. Si mwanzo Biblia inavyosema hapo kwenye Yohana mwanzo, hapo neno palikuwe, hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwako, naye neno ndiye. Sasa sisi kila tunachokifanya tunapata ufunuo kwenye Biblia yetu. Ndio maana tunapoomba tunaomba katika Roho. Roho anaposhuka anatufungulia zile haja, ule uzito uliokuwa ndani yetu, anautoa ule, ile dhiki inayokuelemea, inayokunyima kuomba, inayokunyima kufanya kazi zako, inayokunyima kuona maendeleo hamna, anaichomoa, alafu anaweka faraja, anaweka nguvu, anaweka heshima, anaweka kibali. Ukitembea hata kama una mia mfukoni, ile faraja ya Yesu nasema kweli, asante Yesu. Unatembea unafurahi mwenyewe, unatembea unajikubali mwenyewe.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu anasema anaijua dhiki yako.
Amen.
Kwa hiyo usiwe mtu wa kuogopa. Mwambie Yesu, nishindie.
Amina.
Kazi yangu inasumbua, nishindie. Ndoa yangu inasumbua, nishindie. Mashamba yangu yana migogoro, nishindie. Ardhi yetu ina mgogoro, nishindie. Uchumi wangu unayumba, nishindie. Yesu anasema sasa ni wakati wangu, nafanya mambo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anasema anaijua dhiki yako, na anasema amewaambia hayo ili muwe na amani ndani yenu, kwamba dunia inayo dhiki, lakini jipeni moyo, ameishinda. Si ndio eh? Mwanzilishi wa kazi ni Yesu. Kwa Yesu ilibidi apite kila mahali ili mwanadamu akose mahali pa kujitetea. Kama ni kuhubiri, Yesu alianza kuhubiri Injili kabla nyie mjaanza kuhubiri. Kama ni mateso, Yesu alianza kupokea mateso kabla sisi tujapokea mateso. Kama ni kukataliwa, Yesu alianza kukataliwa kabla mimi na wewe tujakataliwa. Kama ni kulaaniwa, Yesu alianza kulaaniwa kabla mimi na wewe hatujalaaniwa. Ndio maana Yesu ilimgharimu aje kwanza asafishe, kusiwepo na laana tena, kusiwepo na kichwa kujitetea kusema oh, Yesu ulipita nyumba kina Magilo ya Magifti na Frida, kwetu hukupita. Unajua wanadamu wanatafutaga sababu ya kujitetea. Hii Injili imehubiriwa kila mahali, vijijini, mjini, mataifa yote, nchi zote, ulimwengu mzima wanaisikia. Hata vichaa wanasikia, hata viziwi wamehubiriwa wamesikia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mtu asije akasema sijasikia mimi. Mimi nilikuwa nakaa kule Karangai kijijini, mimi nilikuwa nakaa kule Nduruma Majamoto kijijini. Wapi? Ndio sisi sasa tumetumwa nyikani. Kama hujaisikia original Injili, ndio hii sasa. Utoke huko ubadilike. Uage hayo maagano, waseme maagano ya uchawi sitaki tena.
Amina.
Hii dhiki inaniletea shida, inanifanya mifugo yangu inateketea, inanifanya ndoa yangu haidumu, inanifanya mimi nakaa mtu wa ajabu. Chukia!
Amina.
Ili ufanikiwe lazima uchukie. Ili